Tabora ni moja ya eneo affected. Zinabomolewa kaya zaidi ya 500 Tabora. Miongoni mwao ni watu waliojenga zaidi ya miaka 50, 60, 70, 80. Wapo watu waliojenga katika maeneo haya. Kuna bibi anavunjiwa nyumba, ana umri wa miaka 80, hana familia, yuko peke yake. Alipewa hati na serikali, alikuwa analipa rent, analipa kodi za serikali, anafanya nini? Ningeomba waziri, pamoja na kuwa hatujaja kujadili, tunajadili sheria, give us a statement of hope kwenye hili jambo, because tuna represent watu. Jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inajenga standard gauge na ningeiomba kwa heshima serikali na TRL sasa tumeipatia asset za kutosha. Jamani, hatuwezi kujenga standard gauge kwa fedha zetu za ndani. This will be a dream which will never be realized. Ni shauri serikali sasa mumruhusu TRL aende kwenye dunia kutafuta fedha za kuinvesti kwenye standard gauge. Hatuwezi kufanya kila kitu kwa fedha zetu za ndani. Tunajenga reli kwa hela yetu ya ndani, tunajenga megawatt 2100 za maji za umeme kwa hela yetu ya ndani, tunanunua ndege kwa hela yetu ya ndani. We are going to suffocate this economy. Huu ni ushauri. Iruhusuni TRL ikakope ijiendeshe. Na nimshauri mkurugenzi wa TRL na waziri, it is an economical kujenga reli kwenda Mwanza kwanza. Twendeni Kigoma, twendeni Kalemie, twendeni Uvinza, twende Msongati, halafu jengeni Mwanza. Niitahadharishe serikali, msiweke fedha za wananchi for political reason. Mimi natoka ukanda huo, ningependa nipande Bukene standard gauge, lakini it's not going to pay. Fanyeni cost benefit analysis, wapi tunapeleka. Tukienda Lake Tanganyika tutahudumia part of Congo, tukienda Kalemie tutahudumia the western part of Congo, tukienda Uvinza tukaenda Msongati tutabeba mzigo wa Nickel. Mwisho, siku ya mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, reli hii itajiendesha kibiashara.